Mwanakondoo ameshinda. Mpendwa mtazamaji wa Baraka TV, ninayeleta ujumbe wa neno la Mungu naitwa Peragia Ludoviki Kinyonto, katibu msaidizi wa idara ya wanawake na watoto, Jimbo la Rukwa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako unayoiachilia katikati ya watoto wako siku zote. Asante kwa ajili ya ujumbe wa neno lako, e Mfalme. Asante kwa ajili ya neno hili, e Mungu wa uzima. Tunakuja mbele za uso wako, e Bwana. Tusikizishe sauti yako, e Bwana. Utufundishe ili tuendelee kukua, mfalme wa mbingu na nchi, hatimaye tufikie kimo cha Kristo. Asante kwa ajili ya neema yako kuu kwetu. Pokea sifa na heshima. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Amen. Wapendwa watazamaji wa Baraka TV, kwa mujibu wa kiongozi kalenda, leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 6, tunaongozwa na neno kutoka katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Nitawatangulia kusoma. Neno la Mungu linasema: Basi Yoabu mwana wa Seruya akatambua ya kuwa moyo wa mfalme unamwelekea Absalomu. Yoabu akatuma watu waende Tekoa. Akaleta kutoka huko mwanamke mwenye akili, akamwambia, nakusihi ujifanye kama unakaa matanga, ukavae nguo za kufiwa. Nakusihi wala usijitie mafuta, ila ukafanane na mwanamke aliyeomboleza siku nyingi kwa ajili yake aliyefariki. Kisha uingie kwa mfalme ukamwambie maneno haya. Hivyo Yoabu akamtia maneno kinywani. Naye yule mwanamke wa Tekoa aliponena na mfalme, akaanguka kifulifuli chini, akamsujudia, akasema, nisaidie, e mfalme. Mfalme akamuuliza, una nini? Naye akajibu, hakika ni mjane mimi niliyefiwa na mume wangu, nami mjakazi wako nalikuwa na wana wawili, na hao wawili wakashindana uwandani, wala hapakuwa na mtu wa kuamua, lakini mmoja akampiga mwenzake akamuua. Na tazama, jamaa yote wameniinukia mimi mjakazi wako, wakasema, mtoe yule aliyempiga nduguye, ili tupate kumuua yeye kwa maisha ya nduguye aliyemuua, hata na kumfisha mrithi pia. Ndivyo watakavyolizima kaa langu lililobaki, wasimwachie mume wangu jina wala masalio usoni pa nchi. Mfalme akamwambia huyo mwanamke, nenda nyumbani kwako, nami nitakufanyia agizo. Ndipo huyo mwanamke wa Tekoa akamwambia mfalme, na uwe juu yangu, e bwana wangu mfalme, na juu ya nyumba ya baba yangu uovu huu, wala kwa mfalme na kwa kiti chake cha enzi pasiwepo hatia. Mfalme akasema, yeyote atakayekuambia neno mlete kwangu, naye hata kugusa tena. Ndipo akajibu na kusihi mfalme, na umkumbuke Bwana Mungu wako, ili mlipiza kisasi cha damu asizidi kuharibu, asije kumharibu mwanangu. Naye akasema, aishivyo Bwana, hautaanguka chini hata unywele mmoja wa mwanao. Mwanamke akasema, mwache mjakazi wako na kusihi niseme neno moja kwa bwana wangu mfalme. Akasema, haya, nena. Mwanamke akasema, kwa nini basi wewe umewafikiria mambo kama hayo watu wa Mungu? Kwani kwa kunena neno hili Mfalme ni kama mwenye hatia, kwa kuwa mfalme hamleti kwao tena yule mfukuzwa wake. Kwa kuwa hatuna budi kufa, nasi tu kama maji yaliyomwagika chini, yasiyowezekana kuzoleka tena. Wala Mungu haondoi maisha, ila hufikiri shauri kwamba yeye aliyefukuzwa asiwe mkimbizi kwake. Hata sasa nilivyokuja mimi kunena neno hili na bwana wangu mfalme, ni kwa sababu watu wamenitisha, nami mjakazi wako mfalme, nikasema, mimi nitanena sasa kwa mfalme, labda itakuwa mfalme atanifanyia haja yangu mimi mtumwa wake, kwa kuwa mfalme anasikia ili amwokoe mtumwa wake mkononi mwa yule mtu atakaye kuniharibu mimi na mwanangu pia katika urithi wa Mungu. Ndipo mimi mjakazi wako nikasema, neno la bwana wangu mfalme na liwe la kustarehesha, kwa kuwa kama malaika wa Mungu ndivyo alivyo bwana wangu mfalme, kuyapambanua yaliyo mema na yaliyo mabaya. Naye Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe. Ndipo mfalme akajibu akamwambia yule mwanamke, usifiche na kusihi neno lolote nitakalokuuliza. Na mwanamke akasema, na anene sasa bwana wangu mfalme. Mfalme akasema, je, si mkono wa Yoabu ulio pamoja nawe katika haya yote? Mwanamke akajibu akasema, kama ishivyo roho yako bwana wangu mfalme, hapana mtu awezaye kugeuka kwa kuume au kwa kushoto kukana neno lolote alilolisema bwana wangu mfalme, kwani mtumwa wako Yoabu ndiye aliyeniamuru na kuyaweka maneno haya yote kinywani mwa mjakazi wako. Mtumwa wako Yoabu ameyatenda haya ili kubadili uso wa jambo hili, na kwamba na bwana wangu anayo akili kama akili ya malaika wa Mungu, hata ajue mambo yote ya duniani. Bali mfalme akamwambia Yoabu, angalia sasa, nimekata shauri hili, nenda ukamrudishe tena yule kijana Absalomu. Naye Yoabu akaanguka kifulifuli hata nchi, akasujudu, akambariki mfalme Yoabu, akambariki mfalme. Yoabu akasema, leo mimi mtumwa wako najua ya kwamba nimepata neema machoni pako, bwana wangu mfalme, kwa kuwa mfalme amemfanyia mtumwa wake haja yake. Basi Yoabu akaondoka akaenda Geshuri, akamleta Absalomu Yerusalemu. Naye mfalme akasema, ageukie nyumbani kwake asinione uso wangu. Basi Absalomu akarejea nyumbani kwake asimuone uso mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji wa TV Baraka, tunamshukuru Mungu kwamba leo maandiko matakatifu ambayo Mungu ameachilia siku ya leo, Mungu anapenda tujifunze mambo mbalimbali kupitia maandiko matakatifu ili kwamba tuendelee kukua katika imani ambayo Mungu ameachilia katikati ya maisha yetu. Mpendwa mtazamaji, katika somo hili tumeona ya kwamba Yoabu alipata ufahamu kupitia neema ya Mungu ya kwamba asaidie familia ya kifalme, familia ya kifalme ambayo ilikuwa imesambaratika kutokana na uasi ambao ulitokea katikati ya familia. Tukirudi katika mistari ya nyuma, tunaona ya kwamba Amnoni alipomtendea jambo baya nduguye Tamari, basi jambo hili kwa sababu Absalomu alikuwa ni kaka wa Tamari, basi lile jambo akaliweka moyoni Hatimaye kutokana na ule ubaya ambao haukusuluhishwa, ikapelekea baada ya miaka Absalomu akamuua nduguye Amnoni, na hivyo akakimbia akaondoka katika ile familia yake, akaenda nje ya ule mji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndipo tunaona kabisa ya kwamba baada ya familia ya kifalme kumlilia Amnoni, lakini walimaliza yale matanga na ikapelekea moyo wa mfalme kuanza tena kumuhitaji mwanae Absalomu. Lakini kabla hajasema, Yoabu akapata ufahamu ambao akamtumia mwanamke kutoka Tekoa, huyo ndio aje anene na mfalme. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Kwa hiyo hapo, ndugu mtazamaji, Mungu anatufundisha mambo mbalimbali kupitia somo hili ili tuendelee kufahamu ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Ijapokuwa tungepita katika nyakati ngumu, tungepita katika matatizo, tungepita katika shida, lakini Mungu anatutazama na anaturejeshea yote. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza jambo la kwanza, tunajifunza upatanisho. Tunaona vile ambavyo Yoabu ametengeneza upatanisho katikati ya hii familia. Kwa hivyo kanisa la Mungu tunafundishwa kabisa, miongoni mwetu ikiwa kutakuwa jambo baya, jambo la tofauti, tunatakiwa tuwe na maridhiano, tuwe na msamaha, tuwe na kuwarejesha wote waliokosa, badala ya kuendeleza chuki. Lakini tumtegemee Mungu ndiye atakayeweza kutengeneza katika maisha yetu. Hivyo tunaona vile ambavyo huyu mwenzetu Yoabu alitengeneza kwamba yule mwanamke aje aseme na mfalme, na mfalme mwishowe akaridhia kwamba Absalomu arudi katika eneo lao. Lakini kuna jambo jingine ambalo ni msamaha. Msamaha wa kweli ambao unahitaji moyo wenye nguvu ambao unaweza kumsamehe mtu, sio kumsamehe kwa juu juu. Kwa sababu tunaona hapa ijapokuwa Absalomu alirudi, lakini moyo wa mfalme ulikuwa haujamsamehe Absalomu kikweli kweli. Kwa sababu tunaona katika ile mistari ya mwishoni kabisa anasema anaweza kurejea lakini asiuone uso wangu. Kwa hiyo hapo tujifunze kabisa, tunapokwenda kusamehe basi tusamehe kweli kweli. Lakini sisi kama kanisa la Mungu tunapaswa tusamehe kwa dhati, kwa sababu maneno ya Mungu yanatufundisha na kutuasa siku kwa siku namna ya kusamehe. Tunatakiwa tusamehe na kusahau. Lakini kila tunapoingia katika kusali, mpendwa mtazamaji, neno la Mungu linasema kila usimamapo na kusali, sameheni ukiwa na neno juu ya mtu. Kwa hiyo neno la msamaha ni la muhimu sana kwa wapendwa wasikilizaji wote na sisi sote ambao tumeitwa kwa jina la Bwana. Ili twende mbele za Mungu, kimsingi nitakiwa tuwasamehe wote waliotukosea na sio kuwasamehe kwa nusunusu, kwa sababu tukiwasamehe kwa nusunusu huo msamaha utaleta madhara mbeleni. Lakini pia tunakuja kujifunza kuna jambo la tatu ambalo ni hekima. Tunaona kabisa hekima ilitumika ya yule mwanamke wa Tekoa ambaye alimletea Mfalme Daudi mifano mbalimbali mpaka ikapelekea Mfalme Daudi akaelewa, na baada ya kuelewa ikaonekana yeye ndiye aliyefanya kosa. Kwa hivyo kanisa la Mungu tupende kuwa na hekima katika kila jambo tunalokwenda kulitenda. Tusitende tu ili mradi tunatenda, tutumie hekima na utaratibu ambao hekima inahitaji ili kwamba tuweze kufanikisha na tuepuke migogoro, kwa sababu migogoro hauwezi ukaitatua bila kuwa na hekima. Na tunaona kabisa yule mwanamke angeenda moja kwa moja, au Yoabu asingetumia hiyo hekima ya kumtafuta yule mwanamke wa Tekoa, tunaona kabisa isingekuwa rahisi kwa mfalme kukubaliana na jambo hilo. Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo tunajifunza hapo kwamba migogoro inaweza ikatatuliwa, na isipotatuliwa inaweza ikazaa madhara makubwa. Tunaona kabisa hapa kwamba Absalom ameweza kutatua mgogoro huu ambao ni mkubwa kabisa.
Kwa hiyo kanisa la Mungu, tupende na tujifunze jinsi ya kutatua migogoro kwa utaratibu unaofaa. Maana tusipotatua migogoro madhara ni makubwa, na migogoro haikwepeki. Migogoro ipo dhidi ya kanisa, dhidi ya mtu na mtu, dhidi ya watumishi mbalimbali, dhidi ya mtumishi na mtumishi. Kwa hiyo tusikwepe utatuzi wa migogoro. Tunaona kabisa vile mwenzetu alitatua mgogoro. Lakini jambo jingine tunaloweza kujifunza, ndugu msikilizaji, hapa ni Mungu hupenda kuwarejesha waliopotea. Tunaona vile ambavyo Mungu anatufundisha ya kwamba ijapokuwa Absalomu alimuua mwenzake Amnoni, lakini hekima ya Mungu inakuja kuingilia kati. Mungu anawatumia watu ambao wanakwenda kumweleza mfalme, na kwa sababu wale watu wametumia hekima, basi Mungu anajifunua kwamba yule ndugu anarudi kwao, anarudi sehemu yake, anarudi eneo lao. Ijapokuwa ule msamaha ukawa ni msamaha ambao haukuwa halisi, lakini mbeleni alikuja kuonana na baba yake. Mwanakondoo ameshinda. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba Mungu anaweza kumrejesha mtu. Kwa hivyo kanisa la Mungu na ndugu msikilizaji, tusikate tamaa ikiwa mtu amepotea au ikiwa mtu ameondoka katika eneo lake, ikiwa mtu ametoka katika sehemu ambayo tulikuwa tunaitegemea angekaa katika hilo eneo, tujue kabisa tunaweza tukamrejesha kwa utaratibu unaofaa. Zaidi sana tuombeane, zaidi sana tushauriane ili kumrejesha mtu kwa njia tofauti tofauti, lakini njia za kimungu. Na katika somo hili kwa ujumla tunajifunza mambo mbalimbali ambayo ni msamaha wa kweli, upatanisho, hekima katika uongozi, kushughulikia migogoro kwa ukomavu, lakini Mungu anavyoweza kumrejesha mtu aliyepotea au Mungu anavyoweza kuwarejesha watu wake. Mpendwa msikilizaji wa Baraka TV, nikualike uendelee kujifunza neno la Mungu na kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea, na Mungu akubariki. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na heshima kwa kuwa wewe ni Mungu uokoaye. Asante kwa kuwa njia za kutoka mautini kwenda uzimani zina wewe. Tusaidie watoto wako tukutafute siku zote. Tufundishe Bwana, tuelekeze, tupiganie Mungu wa mbingu na nchi, ili tukujue siku zote, hatimaye tukawe salama. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.